Kama ambavyo taarifa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba msanii Alikiba alikimbia kwenye tuzo za Trace na alikuwa mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kuperform kwenye tuzo hizo, lakini yeye mwenyewe alitimua vumbi. Baada ya kutimua vumbi, stories zikawa ni nyingi sana, lakini baadhi ya wana intelijensia wakadai kwamba kuna sababu kama nne hivi ambazo zilimsababisha yeye Alikiba kuweza kutimua vumbi ama kuacha nyoya kwenye tuzo hizo za Trace. Ulionekana msafara ambao ulikuwa na Alphard nyingi, alizikodi Alphard nyingi ili kuweza kusafiri yeye na timu yake na madensa na vitu vingine kama kina Encho Nyigu ambao sasa hivi wana dance kwake. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Alikiba aliibua taharuki kwa sababu alikuwa na timu nzima ya Kings Music. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayosababisha kwamba ni inasemekana kwamba ni hoteli ambayo Alikiba alifikia haikuwa na hadhi sawa na Diamond na Rema ambao walikuwa ni watumbuizaji wakubwa. Kwa hiyo any treatment in short, sehemu ambayo ya kulala na nini, alipelekwa hoteli ambayo haina hadhi ambayo yeye anaitaka yeye. Lakini sababu ya pili anasema kwamba ni kuwa mtumbuizaji mkuu, mmoja kati ya watumbuizaji wakuu, ambacho kijiti hicho kilienda kwa Rema pamoja na Diamond Platnumz, na sababu na yeye kwa hiyo hakuwa main, hakuwa mtumbuizaji mkuu. Lakini pia sababu ya tatu inasemekana kwamba alipewa muda mfupi sana wa kuperform kwenye jukwaa lile la Trace, na hivyo kusababisha yeye kushindwa kujipanga zaidi kwa sababu alikuwa na mambo ya live performance na nini. Kwa hiyo ulikuwa na muda mchache sana wa yeye kujiandaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengine walipewa dakika 10 mpaka 15 kina Diamond pamoja na Ace Rema, lakini Alikiba anadai kwamba hajapewa hizo dakika na yeye alihitaji dakika nyingi zaidi ili aweze kudeliver kile ambacho amekipanga kudeliver. Lakini bado tunafuatilia, ni bado uongozi wa Kings haujatoa tamko zaidi kwamba ni nini hasa kilichotokea na nini, lakini nimeona baadhi ya watu wanawaambia waandaji wa Trace waombe radhi kwa King ama Mfalme Alikiba kwa kile ambacho kimetokea kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo tunasubiri tamko kwanza kutoka kwa Trace wenyewe, tunasubiri tamko pia kutoka kwa uongozi wa Kings Music pamoja na Alikiba mwenyewe. Hii ni NTV, tafadhali subscribe.